Na shughuli inayoendelea ya kunakili idadi ya wanyamapori imeingia awamu ya tatu, huku wadau wakitaja mabadiliko ya hali ya hewa na vilevile unyemeleaji wa maeneo ya wanyamapori kuwa changamoto katika juhudi za uhifadhi humu nchini. Shughuli hiyo tayari imetekelezwa katika hifadhi ya wanyamapori ya Masai Mara na vilevile mbuga ya kitaifa ya Amboseli.
Awamu ya tatu ya kuhesabu idadi ya wanyamapori kwa kutumia ndege ilifanyika katika eneo la Athi Kapiti kwenye mpaka kati ya kaunti za Kajiado na Machakos na ilihusisha kunakili idadi, mienendo ya wanyamapori, afya na makazi yao. Akiongea wakati wa shughuli hiyo inayotekelezwa na taasisi ya mafunzo na utafiti kuhusu wanyamapori kwa ushirikiano na wadau kadhaa, mwenyekiti wa bodi ya taasisi hiyo David Nkedianye alisema hatua hii itasaidia kuratibu upya sera za uhifadhi na usimamizi wa utalii wa mbugani.
Tunajua kwamba wanyamapori wanachangia sana katika uchumi wetu kupitia utalii, na huwezi kuhifadhi ambacho hujui ni nini. Kwa hivyo tunajaribu kujua idadi na tujue wako wapi, halafu tuweze kujua kama sera tunazo sasa hivi zinatusaidia ya kutosha.
Nkedianye amesema shughuli hiyo pia itasaidia kubaini maeneo yanayopaswa kugeuzwa kuwa hifadhi ama mbuga ndogo za wanyamapori ili kunufaisha jamii zinazoishi kwenye maeneo husika.
Tunajua pia mashinani kuna wao wananchi wengi ambao wangependa kufanya uhifadhi kama conservancies, na hao pia watasaidika kujua idadi ziko wapi na kujua pia wanaweza kuchangia kwa jinsi gani ili kuhakikisha kwamba wanyamapori wanahifadhiwa na pia mapato yanafika kule chini mashinani kwa watu.
Shirika la uhifadhi wa wanyamapori KWS limesema unyakuzi wa ardhi ya mbuga kwa ajili ya makazi na utekelezaji miradi imetatiza mienendo ya wanyamapori.
Isinya, Kisaju, Kitengela area is gradually becoming more and more heavily settled. We are getting lots of human development, which then is eating up or taking up space for wildlife.
Eneo la Naivasha ndilo limelengwa kwa shughuli nyingine ya kunakili idadi ya wanyamapori ambayo hufanyika kila miaka 3. Tilio Marco, Kurunzi Mashinani.